Mimi naitwa Christoph Cox. Mimi ni mkurugenzi hapa kwa Chuo Kikuu Sokoine University ya mradi ya APOPO, ambaye hapo tunafundisha panya kutafuta mabomu na kutafuta TB. Na Magawa alikuwa ya kwetu, ametreniwa hapa na Mama Pendo, halafu tumempeleka Cambodia mwaka 2016. Pale amefanya kazi sana hadi mwaka 2021 mwezi wa 7 ameretire, na kwa maisha yake ametafuta mabomu 70, landmine 70 na bomu zingine 38 zaidi 100 zote. Sasa wakati ameretire tumepeleka panya 20 tena mwaka jana, na kwa sasa hivi tena tumeandaa panya 20 na wataenda na matrena 3 kutoka Chuo Kikuu ya Sokoine. Wataenda labda baada ya mwezi moja kuongeza nguvu kwenye field ya Cambodia. Unajua Cambodia bado na mabomu nyingi sana kwa miaka mengi, na sisi APOPO tunafanya kazi pale kwa eneo nne tofauti, na tuna region moja inaitwa Preah Vihear. Tunataka kusafisha kabisa kutoka sasa ndani ya miaka 5, na tunahitaji panya nyingi na nguvu halafu nzuri kama Magawa. Lakini kila siku hapa tunafanya utafiti kuboresha uwezo ya panya, unajua. Na sisi hapa Sokoine University ni mradi moja tu duniani nzima.
Hapa ndipo alipozaliwa Panya Magawa. Usiku wa kuamkia Jumapili tulipata taarifa za kusikitisha, taarifa za majonzi kwamba Magawa amepoteza maisha. Na hii imetokana na kwanza umri wake. Alikuwa na afya nzuri kama tulivyokuwa tunamuona kwa wale ambao wameweza kumuona katika vyombo vya habari mbalimbali, lakini siku mbili kabla ya kupoteza uhai wake alipoteza hamu ya kula. La utaratibu wa kumfanyia care ulifanyika vizuri, lakini usiku wa kuamkia Jumapili ikatokea bahati mbaya, Magawa amepoteza maisha. Kwa hiyo mimi kama mmoja wa wakufunzi pamoja na wakufunzi wengine ambao tumekuwa tukimfundisha Magawa kwenye hatua mbalimbali mpaka kufikia hatua ya ku graduate na kwenda nje kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu, tumepokea hizi taarifa kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu Magawa alikuwa ni panya mzuri na hodari kama tulivyoweza kuona mpaka kufikia kiwango cha kupata medal. Na Magawa alifanya kazi vizuri sana katika eneo ambalo alipangiwa, na kifo hiki kimetokea akiwa huko Cambodia, eneo la Siem Reap, na utaratibu wa kufanya hiyo ceremony ya mazishi umeshafanyika tayari kule, na hii huwa mara nyingi hatufanyi public, tunafanya private kwa wafanyakazi kuhudhuria, lakini pia mara nyingi hatuna namna ya kufanya media kwa namna ambavyo na panya wengine tunafanya utaratibu wa kuwazika. Kwa hiyo sisi kama wakufunzi tumesikitika, lakini hatuna namna kwa sababu tayari muda wake wa kupumzika ulishafika. Kwa kiwango ambacho tumeweza kufanya kumtunza katika uzee kama panya wengine ambavyo wanatunzwa, alikuwa akitunzwa na kupewa care nzuri kwa sababu pia yeye alikuwa ni superstar. Kwa hiyo jamii pia tunaomba tuweze kulipokea hii Morogoro. Tumeweza kuwa na mafanikio mbalimbali ya tafiti mbalimbali ambazo zimeweza kufanyika, lakini pia kupitia Idara hii au project hii ya APOPO kwa panya ambao tumeweza kuwafundisha na kufikia kiwango cha kuhitimu na kwenda kufanya kazi nje ambako wanatumwa, Magawa amekuwa ni mmoja ya wanyama ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana, na matarajio yetu baada ya panya Magawa kuweza kufanya vizuri na kutunukiwa hiyo medali, na sisi kama wakufunzi, sisi kama taasisi kubwa hapa SUA kupitia APOPO tumeweza kuona kuweka juhudi kubwa ya kuweza kuzalisha panya wazuri kama Magawa, na tayari wapo ambao wanafanya vizuri kabisa, wameshafanya mitihani ya mwisho na sasa wanasubiri tu kwenda kufanya kazi, na tunaamini kabisa kwa mafunzo mazuri ambayo yanapatikana hapa tunao panya wengi na wengine ambao watazaliwa ambao wataweza kuchukua nafasi ya Magawa au zaidi ya Magawa, kwa sababu kila siku tunajitahidi kuboresha mafunzo kufikia lengo kuu la kuwa na masuperstar kila wakati.